Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu tena taifa lake Mwenyezi Mungu. Namshukuru Mungu kwa Jumapili ya leo. Namshukuru Mungu kwa yote ambayo anazidi kututendea. Nashukuru Mungu kwa Pasaka. Naomba Mungu aendelee kuongoza kila mmoja wetu. Mtumainie Mwenyezi Mungu, msadiki Mwenyezi Mungu, atakuongoza na atakutetea katika maisha yako yote ya kila siku. Unapomsadiki hivyo Mwenyezi Mungu, unapomtumainia hivyo Mwenyezi Mungu, mwenyewe atatenda, mwenyewe atakuongoza. Imani yako kwake Mwenyezi Mungu izidi kutenda mambo makubwa. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu tena taifa lake Mwenyezi Mungu. Na pia siku ya leo Jumapili, natumaini kwamba mmeshiriki katika misa takatifu, mnaendelea kusherekea baraka za Pasaka na Mungu awatendee. Tunaenda kupata somo kutoka kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 28, tutasoma kwa mstari wa kwanza hadi wa 6. Tulipokwisha fika salama kwenye nchi kavu, tuligundua kwamba kile kisiwa kinaitwa Malta. Wenyeji wa hapo walikuwa wema sana kwetu. Mvua ilikuwa inaanza kunyesha na kulikuwa na baridi. Hivyo waliwasha moto wakatukaribisha. Paulo aliokota mzigo mdogo wa kuni akawa anazitia motoni. Hapo kwa sababu ya lile joto la moto, nyoka akatoka katika kuni akamnasa Paulo mkononi na kujishikilia hapo. Wenyeji wa pale walipokiona kile kiumbe kinaning'inia kwenye mkono wake, waliambiana, bila shaka mtu huyu amekwisha ua mtu, na ingawa ameokoka kuangamia baharini, haki haitamwacha aendelee kuishi. Lakini Paulo alikikung'utia kile kiumbe motoni na hakuumizwa hata kidogo. Wale watu walikuwa wakitazamia kwamba angevimba au angeanguka chini na kufa ghafla. Baada ya kungojea kwa muda mrefu bila kuona kwamba Paulo amepatwa na jambo lolote lisilo la kawaida, walibadilisha fikra zao juu yake, wakasema kuwa yeye ni Mungu. Neno la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu tena taifa lake Mwenyezi Mungu. Baada ya kungojea kwa muda mrefu bila kuona kwamba Paulo amepatwa na jambo lolote lisilo la kawaida, walibadilisha fikira zao juu yake, wakasema kuwa yeye ni Mungu.
Baada ya kungojea kwa muda mrefu bila kuona kwamba Paulo amepatwa na jambo lolote lisilo la kawaida, walibadilisha fikira zao juu yake, wakasema kuwa yeye ni Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu tena. Mungu yuko na mpango mzuri juu ya maisha yako. Mimi na wewe tu miradi zake Mwenyezi Mungu. We are God's project. Kwa sababu tu miradi zake Mwenyezi Mungu, Mungu mwenyewe anatuongoza. Mungu mwenyewe anatutetea. Na hakuna vile mradi wa Mungu unaweza ukaanguka ukafail. No way. Mradi wa Mungu lazima utimie. Mradi wa Mungu lazima utimie. Project ya Mungu lazima itendeke jinsi Mungu mwenyewe anavyotaka. Project ya Mungu lazima itendeke jinsi Mungu mwenyewe anavyotaka. Alafu pia kaa ukijua kwamba kuna watu wanakaa wakitarajia mabaya ya kupata wewe. Wanatarajia mabaya ya kupata wewe. Wanakaa wakitarajia kifo kikupata wewe. Wana keep watching, wakiangalia ni saa ngapi mabaya itaingia kwako. Wanashinda wakiangalia. Tulisikia ni mgonjwa, atapelekwa operation siku gani? Ameenda kujifungua, huyu lazima atajifungua na operation. Wanashangaa umejifungua bure vizuri. Bila shida yote. Yaani ujue hii ni roho mbaya sana ya kukaa kungojea mabaya itendeke kwa mtu. Kukaa ukitegea mambo mabaya ifanyike juu ya mtu. Nangojea nione, wanangojea waone jinsi utashindwa, jinsi utaondolewa kazini, jinsi unaenda kufa mwaka huu, mwezi huu, Jinsi mambo yako inaendelea itaenda kuharibika. Lakini kwa sababu wewe ni mradi wake Mwenyezi Mungu, wewe ni project yake Mwenyezi Mungu, wewe unamwamini Mwenyezi Mungu, watashangaa mabaya ambao wanatarajia ifanyike haitafanyika hata kwako. Watakuona unaendelea kuishi, umenawiri, mambo yamefunguka, njia zako zimefunguka, na ushindi mkubwa wa Mungu uko katika mikono yako. Kwa hivyo watu na matarajio yao mabaya juu yetu watakuwa disappointed. God will disappoint them. Watakuwa disappointed. Wametarajia mabaya ifanyike kwako, watashangaa hakuna baya lolote itafanyika kwako. Hata kama vigezo vyote vimeashiria kwamba kuna mabaya inaenda kufanyika, Mungu anaenda kubadilisha kila kitu hivi. Mungu anaenda kubadilisha kila kitu. Utasonga mbele, utaendelea kuishi. Jua wewe ni mradi wa nani? Wa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo wanaokaa chini kutarajia ndoa yako inaisha, familia yako inaisha, kazi yako inaisha, afya yako inaisha, unaenda kufa. Wanakaa wakitegea wasikie umepata shida, umepata janga. Watashangaa kwamba hakuna kitu chochote chenye walikuwa wanafikiria kitakupata kimekupata. Watashangaa. Kwa hivyo tukae tukijua kwamba kuna watu wengi wanakaa wakitarajia mabaya kulingana na mambo ambayo wameona, kulingana na vile wameona maisha yetu. Wanakaa wakitarajia mambo mabaya yatendeke juu ya maisha yetu. Tuko na watu wengi. Hawa watu hawawezi kukusaidia kuondoa ile baya. Wewe mtegemee Mwenyezi Mungu, msadiki nani? Mwenyezi Mungu.
Hata wengine watafikiria kesi yako imeisha, unaenda kufa, unaenda kuuawa, unaenda kuondolewa kazini. Watashangaa wakikuona ukiendelea kufanya kazi hapo mahali. Watashangaa. Kwa hivyo mipango yao yote inaharibiwa na nani? Mwenyezi Mungu. Matarajio yao yote juu yako. Kumbuka, hawakutarajii ama hawakupangii kitu kizuri, ni mabaya, mabaya, mabaya. Mabaya, mabaya, mabaya. Wanafikiria utaumizwa ama utakufa kwa sababu wameona hali yako sio mzuri. Na ni vile nimesema hawatajiguza mahali popote kukusaidia. Hawatafanya chochote kukusaidia wewe. Hawatafanya chochote kukusaidia wewe. Hakuna chenye watafanya. Kazi yao ni kutazama tu jinsi utakavyoumia. Ndio nasema wewe mtegemee Mwenyezi Mungu. Wewe msadiki Mwenyezi Mungu, ndio huyo atakusaidia. Ndio huyo atakubadilishia mambo. Ndio huyo yale ambayo walikuwa wanatarajia ikufanyikie, ndio huyo atabadilisha kila jambo. Watabaki wamefungua midomo zao. Tumsifu Yesu Kristo. Watabaki wamefungua midomo zao. Kisoma Danieli hiyo sura ya 3, nakutana na Meshach, Shadrach na Abednego. Hawa vijana Vijana wa imani kwake Mwenyezi Mungu Vijana wa imani kwake Mwenyezi Mungu walifungwa na kurushwa kwenye moto kwa sababu wamekataa kuabudu miungu ya Nebukadneza, na huo moto ulikuwa umeongezwa makali mara saba, mara nyingi. Yaani sasa moto ulikuwa moto kabisa. Matarajio ya watu hata watazamaji wenye walikuwa wanaangalia ni kwamba hao vijana wanaporushwa kwenye moto wanaenda kuteketea, waishe, wakuwe jivu, kesi yao imeisha. Lakini kinachofanyika ni kwamba wanaonekana wakitembea. Walirushwa wamefungwa, lakini wanaonekana wakitembea. Walifunguliwa saa ngapi? Na wanatembea na mtu kama mwana wa Mungu, Jesus ako hapo. Mungu alituma malaika wake akaweka unyevunyevu kwenye huo moto. Kwa hivyo haukuwaumiza. Ndio maana walikuwa wanatembea tu hapo free, kama tu wako mahali kwa bahari wanasikia kabrizi kale kabaridi kabaridi. Nebukadneza alishangaa, hata watu wengine walishangaa. Matarajio yao imezimwa, kuwa natarajia waungue, wakuwe majivu, kesi yao iishe. Kumbe ndio hata wametengeneza historia kubwa. Wametengeneza historia kubwa. Hamwezi funga watu mwarushe kwenye moto. Ni unyama wa hali ya juu sana. Lakini matarajio yao haikutendeka jinsi walivyokuwa wanatarajia, kwamba vijana wakufe, moto wachome, waungue, wakuwe majivu. Wapi? Kwanza ikawa meeting point na Jesus kwenye moto. Hata katika maisha yetu kuna mahali watu wanaweza kukuweka, wanajua vizuri ni pabaya, lakini wanakuweka hapo wakitarajia uumie, na wanashangaa unaanza kunawiri. Matarajio yao yanakuwa tofauti, kinachotendeka kinakuwa tofauti na matarajio yao.
Kile ambacho Mungu anatenda kinakuwa kinyume na matarajio yao, hata kama vigezo viko tu jinsi unajua tu ukiweka mtu kwenye moto kama hiyo nitakana achomeka kwa jivu, lakini unamweka, lakini anatembea ndani ya moto, anashinda. Inamaanisha kwamba unapomtumainia Mungu, Mungu anapokuwa upande wako, unashinda nguvu za mwovu shetani, unashinda mbinu zake. Mbinu zake hazifanyi kazi juu yako. Huyu ni Mungu tunayemtumainia, tunayemtumikia, anaokoa watu wake. Kwa hivyo waliokuwa wanatazamia waungue wakuwe majivu waling'o. Haikufanyika. Angalia pia Danieli kwenye sura ya 6. Danieli kwa sababu ni mtu wa haki, mtu ambaye alifanya kazi yake kwa uaminifu, ikawa inatakana apandishwe madaraka. Mfalme amependezwa na yeye, Dario amependezwa na yeye, watu wanapenda kazi yake. Nini inafanyika sasa? Wanamchongea, sheria inapitishwa, mfalme anaweka muhuri, ndio huyo sasa anarushwa kwenye shimo la simba. Huwezi rusha mtu kwenye shimo la simba utarajie kesho umpate. Hata ukipata mfupa yake shukuru Mungu, haiwezi patikana. Simba watamalizana na yeye. Simba watammaliza, hawatampa nafasi. Lakini nini ilifanyika? Kesho yake mfalme alipoita Danieli, Danieli iliitika. Jamani, tumtumainie Mungu, tutazidi kushangaza ulimwengu. Kule ambako wanatarajia uishe, wewe ndio unaendelea kunawiri. Matarajio ya maadui zetu haitendeki.
Haitendeki. Mungu alituma malaika wake wakashika vinywa, kafumba vinywa vyao simba, hawakumdhuru nani? Danieli, kwa sababu alimtegemea Mungu. Kwa hivyo hata wewe unapowekwa kwenye shimo la simba, unapowekwa kwenye mahali pa kuangamia, wewe mtegemee tu Mungu. Kama unamtegemea Mungu, mwenyewe atatengeneza a way out for you. Tumsifu Yesu Kristo. Ndio maana waliomchongea Danieli waliporushwa ndani hilo shimo la simba, hata hawakufika chini. Simba walikuwa washavunja vunja mifupa yao, wamewamaliza. Ilhali Danieli anatoka hapo, the same same simba ametoka hapo, hajaguzwa mahali popote. Tuangalie hata Kristo. Walitarajia wanapomuua na kumzika, stori zake zimeisha. Nini inatokea? Kristo anafufuka, injili inaendelea, imehubiriwa mpaka saizi, na wale watu tumewasahau. Kristo akafufuka, katoka kwenye wafu. Hawakutarajia kitu kama itatendeka. Walifikiria kesi imefanya nini? Imeisha. Hawakujua Kristo alikuwa na a purpose, a divine purpose to accomplish. Lazima tu ingefanya nini? Ingefanyika yote. Lazima tu ingefanyika yote. Kwa hivyo kaa ukijua kwamba watu wanazidi kukutazama na kutarajia mabaya itakupata wewe kulingana na hali yako vile wamekuona, lakini hawajui unamtumikia Mungu aliye hai ambaye anatoa ratiba tofauti, anatoa matokeo tofauti juu ya maisha yako. Usihofu, usiogope, usijali. Nimesema tumebeba a divine purpose, lazima ikamilike.
Na pia nimesema kaa ukijua kwamba kuna watu kila wakati wanakuangalia wakitarajia mabaya ya kupata wewe. Kwa hivyo unawashangaza kwamba unaendelea kuishi. Unawashangaza kule ambako walikuhamishia, kule ambako walikuweka, unawashangaza kwamba unaendelea kuishi na pia unafanya vizuri. Na baraka zimemiminika katika mikononi mwako kwa wingi. Unashangaza watu. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu. Sasa Jumapili ya leo tunaangalia kuhusu Paulo. Baada ya ufufuko wa Kristo, kina Peter, Petro, Paulo, Yohana, wafuasi wake Kristo, watu walikuja kwa imani. Kazi ya Mungu ikaendelea. Injili ilikuwa inahubiriwa kila mahali. Watu wanamkiri Kristo. Kwa hivyo injili ilikuwa inafanya nini? Inaendelea. Sasa na Paulo walikuwa wanazunguka ulimwengu mzima. Na kumbuka hii injili hata ilikuwa inapigwa vita. Kwa hivyo watu hawajaanza kupiga neno la Mungu vita saa hizi. Walianza kitambo, lakini bado tunaendelea kuhubiri na tutaendelea kuhubiri na tutaendelea kuhubiri, wakae wakijua hakuna vile wanaweza wakanyamazisha injili. Amina, hakuna. Kwa sababu injili is our way of life. Injili ni our way of life. Kwa hivyo hata wafanye nini, hatuwezi tukaacha kuhubiri. Hasa Paulo wakizunguka, walifika salama kwenye nchi kavu na waligundua hiyo nchi inaitwa Malta. Wenyeji wa hapo walikuwa wema sana kwetu. Mvua ilikuwa inaanza kunyesha na kulikuwa na baridi, hivyo waliwasha moto wakatukaribisha. Jamani, moyo mzuri wa kukaribisha watumishi wake Mwenyezi Mungu. Kukaribisha mapadri, masisters, mapruda, walimu wa dini, watu wamejitokeza kutangaza injili. Ni vizuri kuwakaribisha makwetu. Kwa hivyo hizi maneno za kurushiananga, oh, jumuiya itaenda kwa nani? Father atakuja misa kwa nani? Oh, hatujui, mimi sitakuwa, sio vizuri. Ni vizuri kuwa mtu mwema kwa watumishi wake Mwenyezi Mungu, na hivyo tunachota nini? Baraka. Watu wengi wamebarikiwa kwa sababu ya kuwa watu kutendea mema watumishi wake Mwenyezi Mungu, kuwakaribisha tu. Saa hizo unapokea priestly blessing. Saa hizo unapokea priestly blessing, baraka ya kikuhani.
Paulo wamepewa moto wanaota kwa sababu kuna nini? Baridi. Paulo aliokota mzigo mdogo wa kuni akawa anazitia motoni. Hapo kwa sababu ya lile joto la moto, nyoka akatoka katika kuni akamnasa Paulo mkononi na kujishikilia hapo. Tumsifu Yesu Kristo. Unajua ukiasha moto kama kuna nyoka mahali, hiyo joto inaitoa. Sasa hapa vile wameasha moto, Paulo ndio anaweka kuni wakiota moto, nyoka ikatoka. Nyoka ikatoka na ikaenda kwenye, ikajizungusha kwenye mkono wa nani? Wa Paulo. Nyoka inaashiria upinzani, nguvu za giza, ibilisi, uchawi, roho chafu, mashambulizi. Wakati unasikia umeshambuliwa, mashambulizi kimwili na kiroho, umeshindwa hata na kuomba. Hiyo ni nani? Nyoka. Inaashiria destruction. Inaashiria vitu vingi. Nyoka imetoka kwenye hizo kuni kwa moto, moto umetoka kwenye hizo kuni, nyoka imetoka hapo, imeenda kwenye mkono wa nani? Wa Paulo, na kujizungusha hapo. Nyoka kujivingirisha kwenye mkono. Mikono ni uzalishaji. Unapoenda kwenye shamba, wewe ni mwalimu, unapoenda kufundisha darasani, mikono ndio inafanya kazi. Unapouza kwenye duka, napata mikono ndio inafanya kazi. Sasa nyoka kukuja kwenye mkono inamaanisha kwamba uzalishaji wako umeshambuliwa. Ndio unasikia mtu anakuambia hazalishi tena.
Uzalishaji umeshambuliwa. Ndio maana unapata pesa hazikai kwa mkono, roho ya madeni inaingia, roho ya hasara inaingia. Chochote ambacho unajaribu kufanya hakishiki. Chochote ambacho unajaribu kufanya hakifanya nini? Hakishiki. Kwa sababu gani? Uzalishaji wako umefanya nini? Umeshambuliwa. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo chochote ambacho unafanya mikono yako, nyoka iko hapo. Nyoka pia kwenye mikono inaashiria uhusiano. Unapokutana na mtu kwa barabara, unamsalimia, unaleta mkono, habari yako, habari ya asubuhi, unaleta mkono. Sasa mkono pia huashiria uhusiano. Imagine mtu anakusalimia habari yako na mkono wake umevingirishiwa nyoka, hautachukua huo mkono. Hautashika kwenye huo mkono. Mahusiano yameshambuliwa. Ndio maana unapata wakati mwingine relationships za watu they don't work. Sababu gani? Kinyoka kimeshikilia kwenye mkono. Hakuna mwenye atataka mambo kama hayo, mtu kama huyo kusonga karibu na wewe, hakuna. Unajaribu, hakuna kitu. Unajaribu, kuna kitu. Jaribu, no way. Mahusiano ndio tunapata hata challenges kwenye ndoa, kwenye kuingia kwenye mahusiano inakuwa ngumu. Watu wako tu hivi hivyo, ni kuteseka, kuumia, vita. Aina yote ya mahusiano ambayo unaingia ndani haina amani, kwa sababu ukiwa na kinyoka kwenye mkono tayari mwenye unataka kuingia naye kwenye mahusiano ama mwenye uko naye kwenye mahusiano anakuona kama joka, anakuona kama tishio kwa maisha yake. Kwa hivyo lazima akuondoe kwenye maisha yake. Lazima afanye nini? Akuondoe kwenye maisha yake. Tumsifu Yesu Kristo. Mikono pia tunapoingia kwenye sala na jamani, tuinueni mikono yenu tusali, inakuwa pia connecting factor ya kuingia katika ulimwengu wa kiroho kusali. Umefungua mikono zako na sali. Ndio maana wakati mwingine utasikia mtu anakuambia hata siku hizi Sisali jinsi nilivyokuwa nasali. Maisha yake ya kiroho yameshambuliwa. Kwa hivyo hata watu wa kutarajia wanatarajia kwamba usiombe tena, usiitishe fire tena, usiombe tena, usiitishe fire tena. Hayo ndio matarajio yao. Wenyeji. Na pia msisahau kwamba nyoka ni ishara kubwa ya nguvu za kiuchawi. Wenyeji wa pale walipokiona kile kiumbe kinaning'inia kwenye mkono wake, waliambiana, bila shaka mtu huyo amekwisha ua mtu, na ingawa ameokoka kuangamia baharini, haki haitamwacha aendelee kuishi. Unaona vile watu unapokuwa kwenye shida, watu wanaanza kusema, oh, unapitia hii kwa sababu ya hii, una hii inafanyika hivi kwa sababu ya hii katika maisha yako. Wanaongelea tu huko, lakini hakuna mwenye anakuja kujiguza kwako kukusaidia. Hawakujiguzi kukusaidia. Kuongea wataongea, jinsi umefanya nini, jinsi umefanya nini, jinsi hautafaulu, jinsi mambo yako itaisha, jinsi utaumia hapa na pale, jinsi wataongea mambo mengi. Watasema jinsi hautaishi, jinsi mambo yako imeisha, familia yako imeisha. Wataongea na wataongea mambo mengi sana kuhusu maisha yako. Wacha waongee, hawajui Mungu yuko na mpango gani juu ya maisha yako, ila hawajui. Lakini Paulo alikikung'utia kile kiumbe motoni na hakuumizwa hata kidogo. Shake it off. Kung'uta tu. Kuna vishambulizi, kuna attacks ambazo zinakuja katika maisha. Sio tu kitu ya kupigia kelele. Kung'uta tu. Na kitaanguka kwenye moto na utaendelea na maisha yako. Wale ambao walikuwa wanatarajia kikuume kikuumize, watabaki hapo na macho wamefungua. Na wewe watabaki hapo wakitazama, na wewe umesonga mbele. Amina, na umesonga mbele, umesonga mbele. Kung'uta. Kukung'uta ni utatoaje hicho kiumbe? Kumbuka hizi ni spiritual powers, hizi ni nguvu kubwa.
Lazima ukuwe mtu wa sala. Tutakung'uta kupitia nini? Njia ya sala. Njia ya maombi, njia ya kufunga na kusali. Njia ya kufunga na kufanya nini? Na kusali. Unapofunga na kusali, Mungu anakuondolea hizo uchafu zote. Mungu anaondoa hizo uchafu zote, unakaa vizuri. Funga na kusali, kutoa sadaka zako, mtolee Mungu sadaka zako. Omba misa takatifu, itisha mapadri wakuje nyumbani, wabariki boma, bariki watoto, wabariki kazi yako, wabariki miradi zako, kwa sababu hata miradi zetu zingine unapoanzisha washasema hii wacha aanze tu, lakini hatamaliza. Na kweli usiposali, usipoitolea sadaka hautamaliza. Ndio maana mjengo na kuangalia tu hapo, na ulianza ukiwa na full budget, mikosi ikaingia, magonjwa ikaingia. Vitu mbaya mbaya tu zikaingia, zikaharibu kila kitu. Tukae vizuri, tusije tukafanya watu, tusali kabisa, tusije tukafanya wanaotuwatazama, watazamaji wanaotazama wakitarajia mabaya tupate. Tujieke vizuri ili tusije tukajipata tumefanikisha mabaya yao kwa sababu hatujakaa vizuri. Tusije tukafanikisha mipango yao kwa sababu hatujakaa nini vizuri. Tukae vizuri. Enda adoration, enda kaabudu Yesu Ekaristi. Unaabudu na nia zako, mwambie niondolee yenye iliyoko kwenye mkono yangu. Kwa hivyo Paulo alipokingutia hicho kiumbe motoni, hiyo nyoka motoni, hakikumdhuru hata kidogo. You just shake it off. Wale watu walikuwa wakitazamia kwamba angevimba au angeanguka chini na kufa ghafla. Watu walikuwa wanatarajia hiyo nyoka iko kwa mkono, hata ijemuuma, lakini washajua atavimba na ataanguka chini na afe ghafla. Yaani maneno yako itabadilika ikuwe mbaya ghafla, haitachukua muda. Baada ya kungojea kwa muda mrefu, kumbe kuna watu wanakaa na kungojea kwa muda mrefu, tuone, ngojea tuone, atafutwa kazi, ataondolewa, atakufa, atagombanishwa kazini, anaenda kuhamishwa, apelekwa mahali pabaya, tutamuona, atakauka, atakaa vibaya. Wanachukua muda mrefu wakifikiria na kutufikiriria mabaya, na mwishowe hawaoni chochote kikifanyika kwetu, kwa sababu tunamtumainia na kumtegemea Mwenyezi Mungu. Baadaye wakasema huyu ni Mungu, kwa sababu mambo ambayo Mungu anafanya inashinda akili zao, inashinda mawazo yao. Nashinda na kushinda kabisa. Kwa hivyo baada ya kungojea kwa muda mrefu bila kuona kwamba Paulo amepatwa na jambo lolote lisilo la kawaida, walibadilisha fikira zao juu yake, wakasema kuwa yeye ni Mungu. Mungu akakulinde na akakufanyia kitu kikubwa, ili hata waliokuwa wanatarajia kitu kibaya kufanyikie wakabadilishe fikira zao. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo, Mungu nakushukuru kwa Jumapili ya leo. Nakushukuru kwamba kila wakati tunapokuitisha unashuka na kutenda. Nakushukuru kwa ulinzi. Naomba ukatitumie Roho wako Mtakatifu akatende na kuendelea kutenda mambo makubwa katika maisha yetu. Roho Mtakatifu ambaye anatupa ujasiri wa kiroho wa kuweza kukung'uta aina yote ya kiumbe, aina yote ya mashambulizi ambayo inakuja katika mikono zetu katika maisha yetu. Roho Mtakatifu ambaye anatubariki na kutulinda na kutuinua zaidi mpaka wanaotutarajia mabaya, wanaotupangia mabaya wanashangaa, wataendelea kushangaa jinsi Mungu mwenyewe anaendelea kutupitisha kwa yote ambayo walikuwa wanatarajia inaenda kutupata. Kifo, magonjwa, kuondolewa kazini, ufukara, miradi zetu kukwama, chochote ambacho walikuwa wanapanga juu ya maisha yetu Mungu naenda kubadilisha na kubadilisha kabisa. Damu yako takatifu iendelee kunena mema. Watu wengi na watu wanakaa kila wakati kutarajia mabaya tupate, kifo kitupate, mashambulizi tupate, huduma zikufe, tuanze kuishi maisha ya ufukara. Mungu badilishe kila kitu. Usikubali yale ambayo wanatupangia na kutarajia yatupate yaweze kutupata. Usikubali Mwenyezi Mungu. Tulinde na utukinge na mabaya yote ya shetani. Damu yako takatifu iendelee kunena mema katika maisha yetu. Kutana na mahitaji yetu ya kimwili na kiroho, na pia tuna kwa njia ya kipekee tukiona hizo nguvu za Roho Mtakatifu na kung'uta viumbe vyote, vitu zote mbaya ambazo zilikuwa zimetushambulia sisi, zinaondoka na kuanguka kwenye moto, zinachomwa kabisa, ziteketee ili sisi tuwe huru. Mungu tenda na utenda kabisa. Mahitaji yetu mengine ya kimwili na kiroho ambayo tunaomba kutoka kwako, naomba ukatutendee, naomba ukatujalie. Natangaza surprise miracles juu ya watoto wako. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu, nashukuru na Mama Bikira Maria kwa maombezi yake. Mama Bikira Maria, endelea kutuombea. Naenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana, ninawatakieni Jumapili njema. Mungu azidi kuwabariki na Mungu azidi kuwalinda. Aleluya, aleluya. Ni Father Aga. Tumsifu Yesu Kristo.